Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaendelea na zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sensa ilianza rasmi usiku wa sensa tarehe 22 Agosti mwaka 2022 kuamkia tarehe 23 Agosti mwaka 2022.
Bani Music.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio.
Zoezi hili linahusisha kuhesabu watu wote waliolala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa sensa. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alitembelea mkoa wa Iringa kuhakiki kazi iliyofanyika. Alianza kwa kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Iringa vijijini na kuwaeleza nia na madhumuni ya kuwatembelea, na alisema haya.
Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Iringa kwa kuitikia wito huu wa kazi hii ya sensa ya watu na makazi nchi nzima. Na kama tunavyofahamu ni kwamba tulianza kazi hii tarehe 23 kuhesabiana. Sasa niseme kwamba kwa juhudi zenu nyinyi wananchi wa Iringa nao waona hapa, takwimu zangu zinanionyesha kwamba tumeshahesabu mkoa wa Iringa kwa 80%. Hongereni sana mkoa wa Iringa. Tumeshafika 80%. Leo ni siku ya tano katika kuhesabu hili zoezi la sensa. Basi na mimi nitumie nafasi hii kwamba mimi nimekuja leo hapa na lengo langu kabisa ni kukagua kazi hii iliyofanyika, kuhakikisha kwamba kweli watu wamehesabiwa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo msishangae, mtaona napita kwenye kaya zenu kukagua kazi ya makarani waliofanya, ili niweze kujua kweli makarani hawa, vijana hawa taifa la leo wamefanya kazi yao nzuri. Basi na mimi nitumie nafasi hii tena kuhimiza makarani wa sensa. La kwanza naomba nihimize, bado naendelea kuhimiza makarani wa sensa nchi nzima, tunapokwenda kwenye kaya za watu tuache kupiga picha, tuache kurekodi watu. Ni kosa la jinai kufanya hivyo makarani wa sensa. Napenda kulirudia na nitalirudia. Na sasa hivi tumeshashika kesi mbalimbali na ziko kwenye vyombo vya kufanyia kazi, kwa maana ya kwamba hatua zichukue mkondo wake. Napenda nirudie, makarani mliokaa hapa, ni kwa kweli si jambo jema kufika kwenye kaya ya mtu unapiga picha, unarekodi mazungumzo. Hili ni kosa. Taarifa hizi ambazo mmeambiwa mkazikusanye, ni taarifa hizi ni za siri. Hata kama utakayemkuta katika kaya ile anaongea, jaribu kumtuliza ule munkari wake, kwa sababu unaenda pale kuiwakilisha Tanzania, kuiwakilisha serikali. Jaribu kutafuta majawabu kwenye kaya ile unayokwenda kuhoji, sio kwenda kumrekodi na unatamba unatembea namna hii. Wewe karani unatembea hivyo, manake ni nini? Ninawaasa makarani wote tusifanye kitendo hicho. Tusifanye kitendo hicho. Ukifanya kitendo hicho kwa mujibu wa kiapo ulichokula na sura ya takwimu sura 351 ni kifungo miezi 6 na faini milioni 2 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo makarani, nitumie nafasi hii, vyombo vya habari vilivyopo hapa, chukueni haya niliyosema. Kwenda kwenye kaya ya Mtanzania mwenzako unaenda kurekodi anachokizungumza si jambo jema. Serikali hii ipo kwa ajili ya kusaidia wananchi wake, kwa ajili ya kusapoti wananchi wake. Hatujaenda kufanya sensa kwa ajili ya kwenda kurekodi vitu vilivyoko kule kwenye kaya. Basi baada ya kusema hayo, ndugu wananchi wa kitongoji hiki, ni washukuru sana, na mmetoa wito wenu kwa wananchi wengine. Tumebakiza kidogo kukamilisha zoezi la kuhesabu watu. Bado tutaendelea na zoezi lingine la kuhesabu majengo yetu yote haya nchi nzima.
We serikali natukumbusha tutege sikio,
Tena tunahesabiwa leo leo.
Baada ya kuzungumza na wananchi, alikagua baadhi ya kaya zilizohesabiwa na kisha kulinganisha taarifa alizopata kutoka kwa wanakaya na taarifa alizojaza karani kwenye kishikwambi.
lengo kujua idadi ya watu na makazi, huduma ziboreshwe kwa watoto na wazazi. Hatutawezaje kugawana mkate bila kujua tuko wangapi? Serikali itawezaje kuleta maendeleo?
Na tatu, leo tarehe 27.
Taarifa hizi nimezikuta sahihi kabisa. Nimekuta wamelala watu wake 6 hapa na taarifa nyingine zimechukua. Taarifa zingine huku ni za siri, siwezi kuzisema. Kwa hiyo wasimamizi wote nahimiza kama mimi nilivyofanya, wasimamizi wote tufanye kazi kama mimi nilivyofanya. Ni kwamba tunapita kwenye kaya zile ambazo tayari zimeshahesabiwa. Tunaenda kuanza na kuangalia kama kaya imehesabiwa. Kwa kuangalia mlangoni pale kwamba kuna tiki tayari. Alafu unaingia pale ndani, unachukua tu, sisi watakwimu tunasema random. Unachukua random. Unachukua kama watu watatu wanne kwenye kaya ili counter check zile taarifa zake. Unaangalia taarifa zake, orodha kwanza ya ile idadi ya watu waliolala kwenye ile kaya. Tukishamaliza kuangalia ile orodha, tunakwenda kwenye umri na uhusiano na mkuu wa kaya. Tukishamaliza tunaangalia hali ya ndoa, ameoa, ameolewa, hajafanya nini. Ukishamkukagua maswali hayo matatu, sisi yanatosha kutuambia kwamba taarifa hizi ni sahihi. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho nimekifanya. Nimemwona huyu kijana mzuri kabisa, amefanya kazi yake kwa hali nzuri kabisa. Amekaa vizuri kijana huyu, amepata mafunzo yake vizuri kabisa.
Asante.
Na naomba hii ndio iwe modo kwa nchi nzima kwa kazi inayoendelea. Hongera sana kijana wangu.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante, nashukuru sana.
Sasa hii tiki hapa, mimi nina imani watu wote waliolala usiku kwa tarehe 23 hapa wamehesabiwa. Kwa hiyo sasa tunaingia ndani kule kwenda kucheki. Nitachukua watu wachache sana tu, alafu maswali machache. Swali la orodha ya jumla, jinsia zao na umri na hali ya ndoa, basi wachache. Kwa hiyo mimi wengine niombe mbaki, si tuende, hizi taarifa ni siri. Haya, asante.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Dr. Albina Chuwa, ni mtakwimu mkuu wa serikali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa hii kazi ambayo inaendelea. Ndio. Yeah. Hii kazi inaendelea, kazi jukumu kubwa letu ni kuhakikisha watoto wanahesabiwa. Sasa tutakuuliza maswali machache tu na huyu naye atakuhoji na mimi nitaandika. Maswali matatu tu. Waliolala hapo siku kuamkia siku ya sensa tarehe 23, alafu na umri wao na hali zao za ndoa. Basi. Vijana naona mimi nawaogopa sana. Tayari nimeshaiona. Taarifa zimekusaidi 100%. Hongera sana.
Katika ziara hiyo, wananchi waliweza kuzungumza jinsi walivyoshiriki sensa ya watu na makazi.
Mimi ni mtakwimu mkuu wa serikali. Nimekuja kwa ajili ya kukagua zoezi zima la sensa linavyoendelea. Sisi tuko pale Dodoma pale. Sasa tumeona ni vyema kuja kusikia maoni ya wananchi kuhusu zoezi lote la sensa. Wananchi wanazungumza nini, wamelionaje, ni nini zaidi kiboreshwe zaidi baada ya matokeo haya kutoka. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi. Mimi nilichokiona hapa kwenu, kwanza hongereni sana. Hongereni sana mkoa wa Iringa. Nasema hongereni kwa sababu gani? Kazi tumeanza tarehe 23, si ndio? Mpaka leo ni siku ya tano. Siku ya tano leo. Mkoa wa Iringa umeshafikia asilimia karibu 80 sasa. Karibu bado asilimia 20 mkamilishe kuhesabiwa wote. Sasa nimekwenda kukagua kazi hapo ya hawa vijana wetu Taifa la Leo wanayoifanya sasa hivi. Nimekuta taarifa walizokusanya kwenye kaya ile ni sahihi kabisa. Hii imenitia moyo kabisa. Kwa sababu najua miaka ile ya 78 wakati tunafanya sensa, vijana hawa wa vijana Taifa la Leo walikuwa wanakaa chini ya mti sana sana. Wanaandika, ndio wanaita ngoswe, si ndio maana yake? Lakini hakuna ngoswe safari hii. Pale sijakuta ngoswe. Pale nimekuta taarifa sahihi kabisa. Nimefurahi sana sana sana. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Si ndio Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Basi nina imani tutaenda kupanga mipango ya maendeleo kutokana na hesabu hii. Kwa sababu usipohesabiwa, maji yakiletwa hapa utakunywa maji ya wale ambao wamehesabiwa. Dawa zikiletwa hapa sprini, sisi waenzi zetu tulikuwa tunakula sprini wakati wetu. Zikiletwa sprini 10 na wamehesabiwa watu 9, yule mmoja anaenda kufanya nini? Anakosa dawa. Kwa hiyo hili ndilo jambo la msingi. Basi nimwombe mama mmoja au binti yangu pale. Namwona binti yangu amechangamka sana. Atoe wito kwa mabinti wengine kama wao ambao ndio taifa la leo, ili awaambie nini kuhusu Muda huu uliobaki waweze kuhesabiwa. Binti yangu, karibu.
Kuhusiana na masuala ya sensa, nimeona ni vizuri kwa serikali ilivyotuletea na kwa jinsi ambavyo inatuhesabia. Kwa kitu kimoja ambacho nilichojifunza mimi, tukihesabiwa hasa sisi wajasiriamali, tunaweza pengine serikali ikatuangalia tumehesabiwa, kwa mfano kwenye kijiji chetu tuko wangapi, iangalie wajasiriamali wanafanya nini, hata kwa jinsi ambavyo inaweza ikaleta mikopo, labda pengine inajua nikipeleka mikopo Kidamali labda kuna wajasiriamali 15, inawalenga wale wajasiriamali waliojiandikisha kupitia sensa 15. Au tukasema ikakuta katika sensa kuna walemavu 20, inaweza ikapeleka msaada wote kupitia wale walemavu 20 ambao wamekutwa pale Kidamali. Mbali na walemavu tu 20 au wajasiriamali 20, kuna vijana, kuna watoto wanakuwa wanahitaji msaada kutoka labda serikalini au wapi. Kwa hiyo serikali inakuwa inajua vizuri kabisa, kwa nikienda Kidamali nakutana na vijana labda 20, wazee 30, kina mama 15, inajua jinsi ya ugawaji wa kuwasaidia kupitia hilo. Tukiachana na hilo, hasa kwa sisi wengine au wowote, hata wengine wowote, unakuwa unajua, serikali inakuwa inajua, yani tuseme namba za watu. Hata kama kunakuwa kuna janga lolote limetokea, inakuwa inajua hivi naenda sehemu fulani, serikali inatoa msaada, naenda sehemu fulani katika lile janga, tutawasaidia kwa haraka, au tunahitaji msaada kutoka sehemu nyingine ili wapate msaada.
Sisi hapa tunaishi katika jumuiya ya aina nyingi. Kuna wafugaji, wakulima, wafanyakazi. Kwa hiyo serikali inapofanya takwimu ya kutaka kupeleka kama ni bajeti au huduma fulani, inatambua kuwa kijiji cha Kidamali, kata ya Nzihi, kuna wakulima kadhaa. Kama ni msaada wa mbolea inapeleka kiasi kadhaa. Kama kuna walemavu wanajua, watu wanaohitaji huduma maalum, maana kuna wengine wanahitaji huduma maalum, vile vifaa maalum. Katika sensa itatambua kuwa katika kata na kijiji fulani kuna wahitaji wa vitu maalum wapo kadhaa. Pia hata vijana, wanafunzi, sasa hivi nafikiri elimu bure. Serikali inapata kujua kuwa hii elimu bure katika kata yetu ya Nzihi ina wanafunzi wangapi wanaohitaji hii elimu ya bure. Kwa hiyo niwapongeze wana sensa, na mwaka huu unaona imefanyika kidijitali zaidi. Yaani tunaona wale wana vile vidude wanaviita vinini? Vishikwambi. Kwa hiyo sio vya kuandika andika mtu amekosea jina, hiyo ukikosea unasawazisha hapo hapo. Kwa hiyo serikali pia tuipongeze sana. Asante sana.